Oh yes, karibu sana mwanamichezo, karibu sana mdau, karibu sana shabiki wa Mashwishi TV, the brand of East Africa. Karibu tuweze kukujuza machache kati ya mengi ambayo yanaendelea kutokea kwenye upande wa kimichezo. Jukumu letu ni hilo, kuhakikisha kuwa tunakujuza na tunakupasha habari kwa kila kitu ambacho tunakuwa tunakipata kwenye meza yetu ya habari za kimichezo. Hii ni Mashwishi TV. Kama bado ndo unaungana sisi leo hii, basi fanya hivyo. Chukua simu yako, chukua laptop yako ama tablet yako, ingia YouTube, search Mashwishi TV, itakuja hapo Mashwishi TV, bonyeza ile button yenye maandishi meusi na meupe, yani imeandikwa subscribe, alafu itakuja alama ya kengele, bonyeza alama ya kengele kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishi TV, the brand of East Africa. Familia ni kubwa hivi sasa inafikia takriban watu 100,000. Wamezidi kutuamini na kutupa nafasi ya kuweza kuwatumikia, na sisi tunasema hatuna shida na hilo, tutaendelea kufanya hivyo siku zote. Bwana, kumekuwa na sakata la waamuzi hapa Tanzania. Yes, limekuwa likizungumziwa mara kwa mara sana na kuibua mjadala mzito, waamuzi kutochezesha vizuri, kutokuwa fair na vitu kama hivyo, kitu ambacho kimekuwa kikiibua watu mbalimbali na kuwafanya waweze kutoa mapovu ama kuzungumzia zaidi zaidi na zaidi. Yes, moja ya wadau Haji Manara anasema tunakwama wapi? Years and years and years, tunakosa kupeleka waamuzi wetu kwenye AFCON. Ni kweli hawana uwezo au tunaonewa na kafu? Sisi ni namba 5 kwa ubora wa ligi Afrika. Kwa nini tunashindwa kupeleka hata mwamuzi mmoja? Kenya juzi tu wametoka katika adhabu ya kufungiwa na FIFA, lakini wanao waamuzi AFCON. Imagine ligi ya Sudani ambayo ni kama haipo kwa sasa imepeleka waamuzi AFCON. Tunakwama wapi? Tujitafakari, ni aibu kwa nchi. Huu ubora wa ligi yetu inaonekana ni bure kabisa. Ubora upi kama kupeleka hata mwamuzi mmoja tu ni shida? Janja janja nyingi, lakini sidhani kama tunapaswa kujivunia ubora wa ligi yetu kwa hawa waamuzi wetu. Aibu kubwa hii. The last week niliandika hapa, wapo wapi kina Hafiz Ali na Musa Liangwa? Wengine tumeshindwa nini kutengeneza Abduli Kadri mwingine? Mamlaka ya mpira hii ni janga kubwa, chukueni hatua. Chukueni hatua. Watu wamekuja na comment hapa. Yes, nasoma comment. Huyu kwa mfano huyu anasema na ningeona jina la refari kutoka Tanzania ningezimia. Unawezaje kumchukua refari kutoka TZ? Angali tu mechi ya juzi Singida na Kolo FC, Luis Miquissone alishangaza dunia, yani kibendera hadi mbio akawa anamsindikiza golini. Hadi mbio akawa anamsindikiza golini. Huyu anasema yani CAF wampeleke Jones Lukia yule au Frank Komba au Arajiga yule akachezesha Egypt versus Mali. Tatizo pale Karume wameegemea sana upande wa kina Esther. Kafu wanajua ni wepesi wa kupokea bahasha. Waamuzi wenyewe wale wanaowatafutia Simba ushindi kwa lazima, alafu mamlaka ziko kimya kama hazioni upumbavu. Kama tu wanashindwa kuwa fair kwenye ligi, huko AFCON watapasikia tu. Huyu anasema sisi wenyewe tunalalamikia waamuzi wetu sana, CAF watoe wapi jeuri ya kubeba waamuzi wetu? Wafanye kazi kwa weledi kwanza, bila uongo uongo wataitwa tu. Huyu anasema janja janja za Yanga kwa marefa kwenye ligi na ubingwa na ushindi wa mchongo ndio unafanya tusipate marefa wanaokidhi vigezo vya CAF. Hawa jamaa hawachagui chagui, wanachunguza. Hayo ni maoni yake. Tunafelishwa na kina tatu. Waamuzi wetu ni mashabiki wa mpira alafu hawajifichi uwanjani, unamuona kabisa anaipenda Simba au Yanga na hawapo tayari timu zao zifungwe. Sasa huko AFCON watafuata nini? Waende kutudhalilisha tu. Nimefurahi kwanza hatujapeleka hata mmoja. Huyu anaendelea kusema, anasemaje huyu? Anasema hakuna hata kutubeba AFCON, tuna mlima mrefu kuingia robo huko AFCON kwa waamuzi wapi? Si wataitia nchi aibu, labda waitwe kuchezesha mechi za Zuchu jukwaa la Wasafi Festival, lakini hizi ligi zingine hawawezi bwana. Hizo ni comment za wadau mbalimbali wa soka wakijaribu kuchangia kwenye kile ambacho kinaonekana hapo ndio mjadala mkubwa zaidi kupitia hapa Mashwishi TV, the brand of Sisi ili kusudi uweze kuenjoy na kupata taarifa nyingi zaidi kutokea hapa Mashwishwi TV.